Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena katika simulizi yetu ambayo inaitwa Maisha Yangu Halisi, na hii ikiwa ni sehemu ya 26. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kunipata kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Sehemu tulipoishia, sehemu ya 25, ni sehemu ile ambapo tulimuona akiwa anakuja Bi Susan kutoka maeneo yake ya kujidai, maeneo yake ya biashara yake ya kuuza parachichi. Anarudi nyumbani na kukuta kuna kijana ambaye amesimama karibu na mlango wa nyumba yake, ambapo huo mlango kijana aliyesimama yuko anapapasa, anataka kutoka nje. Kitu kingine ambacho kimemshangaza, amekuta pamefunguliwa, na wakati hakuna hata mmoja ambaye alikuwa na ufunguo mwingine wa aina yeyote tofauti na ule ufunguo ambao alikuwa na umiliki yeye. Sasa amekuja moja kwa moja na kukuta kuna kijana ambaye anapapasa, yuko anatoka nje na hatimaye ameshikilia ufunguo, na ufunguo mwenyewe sio kwamba eti ni ufunguo sahihi, ni ufunguo wa bati bati fulani hivi ambalo limetengenezwa kwa mfumo fulani hivi wa funguo. Tukashuhudia kumbe yule mtu aliyekuwa amemuona alikuwa ni kijana Jakobo ambaye alikuwa ametoka kunywa maji kule ndani. Baada ya kugundua kwamba ni yeye, moja kwa moja akawa amempiga kibao akaanguka chini. Baada ya kuanguka chini, akawa ni kama mtu ambaye amezirahi hivi, yaani amezimia. Na hatimaye Biliniagu tukamshuhudia ametoka huko katika kilabu cha pombe, amekuja na machicha ya pombe, na hatimaye baada ya kufika pale akakuta Bi Susan yuko kwenye taharuki, amesimama, yuko kwenye mshangao, haelewi alichokifanya baada ya kumpiga Jakobo kile kibao na hatimaye akaanguka chini. Hapo alianza kushangaa, ameua au ni mtu ambaye ni mzima, amezimia au inakuwaje? Akiwa anajishangaa kwa nini imetokea hiyo. Karibu sehemu ya 26 ili tuendelee kupata uhondo wa simulizi hii. Baada ya kuanza kujitetea Bi Susan, baada ya kuwa amehojiwa na Biliniagu kwamba Mwenga, kwa nini umempiga huyo? Kwani ameangushwa chini na nini? Mbona ni kama mtu ambaye amepigwa kabisa na akaanguka chini. Alivyokuwa akijitetea kwamba haelewi ni kitu gani ambacho kimetokea, na hatimaye akajaribu kumwangalia, akaonyesha kama ni mtu ambaye amezimia hivi. Kumbe alikuwa hakuzimia, bali alikosa tu nguvu za kuamka na kuendelea kuwa katika hali nzuri, kwa sababu njaa ilikuwa ikiwauma sana. Lakini kaka yake alikuwa amelala ndani, ambaye ndiye Jackson.
Yeye ndiyo ametoka nje ya chumba cha kwao na kutoka nje, hatimaye akaja moja kwa moja kwenye nyumba ya Bi Susan ili aweze kufungua aweze kunywa maji, kwa sababu nikikukumbushia nyuma, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, ni kwamba baada ya kuondoka Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake, maana yake mzee Mkaraba alichukua vyombo vyote akavihamishia sebleni kwa Bi Susan ili viwe vinatumika mpaka hapo atakaporudi. Bi Susan mwenyewe ndiyo huyu anawafungia mlango ili wasiweze kunywa hata maji. Sasa wametumia zile nyenzo ambazo walijitengenezea wenyewe kwa ajili ya kupata namna ya kunywa maji, kwa sababu alikuwa akiondoka hawaachii maji wala hawaachii chochote. Sasa ametoka kwenye chumba chao ameenda kunywa maji. Baada ya kufika eneo la kunywa maji amekunywa. Sasa huku kaka yake yuko kule chumbani, hakuna mtu wa kuja kumchungulizia kwamba je, atasikia kuna sauti ambayo inakuja? Hapana. Kwa hiyo moja kwa moja wakati anatoka, kumbe Bi Susan yuko anarudi, halafu yeye hakujua kama endapo Bi Susan yuko anarudi. Ndiyo maana hayo yote yakamkuta, akaja kanaswa kibao na kuanguka chini, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ameenda ndani kwa ajili ya kupata nguvu walau hata ya maji. Baada ya kuwasikilizia pale chini na kujua kwamba ni nani aliyemnasa kibao, akagundua ni mamake wa kambo ambaye ni Bi Susan. Hapo hapo ndipo alipoanza kujivuta kama nyoka, anajivuta chini chini, anashika ardhi chini na kuanza kujivuta. Bi Liniagu alivyoona tukio hilo linaendelea kujitokeza, basi ndipo ambapo aliamua kumshika mikono na kumwamsha yeye kama yeye. Hatimaye akamvuta na Jakobo ndipo hapo hapo akaamka, akaanza kumhoji, mjukuu wangu, kwani ni mambo gani ambayo umeyapata mpaka hadi umekuwa katika hali hii? Ni kitu gani ambacho kimetokea? Jakobo akajibu akasema, yaani nikwambie bibi, kwa hali kama hii mama kama hatawahi kuja, sisi ni waleo wa kesho, tunaweza tukafa muda wowote ule. Kwa hali tu inavyoonyesha ni kwamba mamdogo ndiye ambaye amenikuta na kuninasa kibao, nikawa nimeanguka chini, nimekosa nguvu kabisa za kuamka. Na kushukuru sana bibi yangu, na kushukuru sana, umeweza kunipambania, hatimaye umenifanya niamke. Nilikuwa nimeshaishiwa nguvu, nilitaka niendelee kujiburuza mpaka kwenye chumba chetu nijivute mwenyewe. Ningefika pale basi ningemwambia kaka ili aweze kuniamsha niweze kupanda kitandani. Hali kama hii tumeishiwa kabisa nguvu bibi, tunakosa hata amani kwa sababu mama yetu hayupo. Kwa nini Mungu hataki kumponya haraka ili aweze kurudi? Haya ni mateso gani ambayo tunapitia? Kisa tu wanatuona kwamba sisi hatuna faida. Anasemaga sana huyu mamdogo kwamba sisi hatuna faida, Kwa hiyo yeye hakuachiwa watoto wa namna hii, sisi wenyewe inatakiwa tujiongoze. Sasa leo hii mimi nimejiongoza kwa namna ambavyo mimi nimeona inafaa. Amekuwa akiondoka na kutuacha sisi hivi hivi, hatunywi maji wala hata chakula hatupatii. Wakati ulipokuwepo kipindi hicho angalau ulitusaidia saidia. Sasa wakati ambapo umepatwa na dharura ukarudi kule nyumbani kwenu, kiukweli bibi yangu, sikufichi, tumeteseka sana, tumeteseka sana. Sasa mpaka sasa hivi mi natoka zangu kunywa maji, akaona aje kuninasa Kibaha. Hajajua mi na njaa kiasi gani, nimeishiwa nguvu kiasi gani. Haya ndiyo maisha gani? Kwa nini baba kaamua kuoa wanawake wawili? Kwani alikuwa hajatosheka kukaa na mama peke yake? Au kwa vile mama huwa anazaa watu wenye ulemavu kama sisi wasioona, ndiyo maana tunatukanwa na kuambiwa hawa vipofu, hawana faida. Kwa nini anaamua kututesa hivi? Kesho na kesho kutwa watoto wake na yeye wakiwa kama hivi, anaweza kajisikiaje? Baada ya kuzungumza sentensi hiyo, Jacobo ilimuuma sana Bi Susan. Hapo hapo akaanza, wewe tena koma, ukome kabisa. Hayo masuala ya kuwa unazungumza kwamba na watoto wangu wanaweza kuwa hivyo, tena ukome kabisa. Tena leo iwe mwanzo na mwisho kusikia hiyo sentensi unaizungumza. Unaizungumza hiyo sentensi, unajua unaweza ukawaumbia. Kwa nini nyinyi ninawatenga? Kwa sababu ninajua mnaweza mkawaambukiza watoto wangu na wao wakawa vipofu. Leo hii wewe ndo wakusema eti watoto wangu wanaweza wakawa vipofu, si ndivyo? Ole wako hata mtoto wangu mmoja awe kipofu. Utanijua mimi ni nani, ili mradi umezungumza mwenyewe. Biliniagu akajibu akasema, wewe mwenga, kuna mtu kweli anaweza kaongea kwa mdomo tu na hatimaye mwingine akapatwa na ulemavu? Au kuna mtu anaweza akacheza na mwenzie kisa yeye ni mlemavu na yeye akapata ulemavu? Kama endapo katika tumbo lako haukuwekewa vitu vya namna hiyo, yaani uchawi ambao unaleta mkosi kama ule uliokuwa ukiuchimbia hapo kwenye nyumba ya kijengezi wako. Baada ya kusema hivyo tu, Bi Susan alishtuka na kuanza kujihoji. Kumbe wakati nafanya vile mama mkwe ameniona. Tayari imeshakuwa kesi. Mimi nikajua nilikuwa nayafanya mimi mwenyewe, kumbe mama mkwe aliniona. Na mganga aliniambia, huyu mganga wangu mama namwamini, yeye ni mganga thabiti, Binihorerwa. Aliniambia wakati nachimba asinione mtu, kumbe mama mkwe aliniona. Wakati anaendelea kuwaza hivyo, Biliniagu akaendelea tu kuzungumza. Kwa hiyo kama haujatupiwa masuala ya uchawi mbaya, mwingine ana uwezo wa kukutega hata kwenye nyoka akaja akakuuma, Hatimaye yule nyoka anavyokuuma, sumu yake ikiingia mwilini, basi moja kwa moja anakuwa na kuangalia huko kwenye kioo. Akiona umezaa watoto, zile mboni anakuja anaziangalia kwenye maji kwa kutumia vilinge vyake na vioo vyake na yale maji, anaona mtoto wako ana mboni, anaamua kuikata hata na wembe ili ife kabisa. Manake huyo mtoto atakapokuwa akifikisha miezi 3 au 2, tayari mboni yake inakufa. Mnaanza kuona taratibu, mlikuwa mkimsogezea hapa vitu akiviona, hali hiyo inaanza kupungua taratibu taratibu na vitu kama hivyo. Sasa utasemaje kwamba hawa watoto wana uwezo wa kutengeneza watoto wako na wao wasione? Kama sio kuwaonea ni kitu gani? Baada ya kuzungumza vitu kama hivyo, moja kwa moja Jacobo aliambiwa aende akamwamshe Jackson alipokuwa amelala. Na halafu sasa Bi Susan baada ya kusikia hayo maneno aliingia moja kwa moja ndani haraka haraka, akachukua parachichi zingine akafunga mlango moja kwa moja na kuondoka. Tena aliondoka haraka sana. Alivyoondoka alienda moja kwa moja kwa dada yake Aksa na kuanza kumwambia, ah, dada, si nimejichanganya wakati kumbe mama alivyoniambia kwamba niende nikachimbie dawa pale kwenye mlango wa wale vipofu wale, kumbe mama mkwe aliniona na aliniambia nichimbe asiwepo hata mmoja wa kuniona, kumbe yeye aliniona. Sasa nimevunja masharti dada yangu, sasa sijui nafanyaje hapa. Ni bora hata angeniona wakati nachimba shimo peke yake, kumbe mpaka wakati nafukia dawa aliniona. Maskini, kitu gani hiki ambacho nimekifanya? Aksa akajibu na kusema, na we dada yangu umekuwa mjinga sana, mdogo wangu wewe ni mjinga sana. We hautazami kwanza kama kuna watu ambao wapo au hawapo. Uona unafika tu na kuanza kuchimba chimba tu na kufukia. Ndivyo ulivyoambiwa? Hivyo ndivyo ulivyoambiwa? Kama mama amekwambia kwamba inatakiwa ufukie na asiwepo mtu wa kuweza kuona, kwa nini sasa umeamua kumuonyesha mtu? Sasa unaona hiyo kitu itafanya kazi tena? Umejiharibia mdogo wangu, we ni mpumbavu. Baada ya vitu ya kuvifanya kisirisiri, afu wewe angalia tena umevionyesha tena, maanake hadhira imekuona. Akili gani? Bi Susan akasema, samahani dadangu, samahani sana, kamwambie mama anisamehe. Aksa akasema, nimwambie mama? Mfate mwenyewe mpumbavu wewe. Unapopewa maelekezo, hebu fuatilia maelekezo. Wale walemavu wale vipofu na waita ni mbwa, na we ni mbwa kachoka kabisa. Wewe unapewa dawa na mama ili uweze kummaliza huyo mwanamke, halafu na kule lilikuwa linakaribia kufa. Sema inawezekana limepona kwa sababu tayari huku mama mkwe wako amesha kuona. He, umeula wachuya mtoto wa kike. Nenda kwa mama kamwambie, labda anaweza kukupa nyingine.
Lakini tofauti na hapo, mdogo wangu umevuruga tena, umejichanganya haswa. Biliniagu baada ya kuwaita wale watoto Jackson pamoja na Jacobo, alichukua yale machicha ya pombe na kuwapatia, akawawekea sukari na kuwatengea. Hayo ndiyo ambayo walianza kula kwa siku hiyo, baada ya Bi Susan kuwa hakuwapatia chakula cha aina yeyote. Baada ya kufika jioni, Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake alitoka kule kijijini Mweranda, akawa ameruhusiwa na kuanza kurejea kwa mzee Mkaraba huku maeneo ya Nyeishogwe. Kwa hiyo akawa anakuja moja kwa moja, safari iliiva, wakamwaga pale vizuri na kumpatia dawa zake zilizokuwa zimesalia ili aendelee kutumia. Hatimaye akawa amepanda gari na kuja mpaka Nyeishogwe akiwa na mtoto mchanga. Lakini hakuja yeye mwenyewe peke yake, bali alikuja na mdogo wake, mdogo wake ambaye ndiye aliyekuwa naye pamoja kule hospitali ambapo mzee Ruhumbi alipokuwa amempeleka huyu binti yake. Kwa hiyo huyo mdogo wake ndiye alikuwa kama msimamizi wake mkuu wa kuweza kumsimamia dada yake akiwa anapata matibabu. Na mdogo wake huyo alikuwa anaitwa Pesioza. Huyo Pesioza ndo ambaye amemsimamia sana Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake, kwa sababu Bi Nyamasove ambaye ni mke wa mzee Ruhumbi hakuweza kumsimamia kwa sababu wote hao walikuwa ni wazee. Kwa hiyo walichokuwa wanakifanya ni kwenda kuuza pamba na kuleta pesa kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo walivyokuwa wakiendelea kumtibu, manake Pesioza ndiye ambaye alimsimamia dada yake aweze kupokea uponyaji kutoka katika hiyo hospitali. Alikuwa ndiye kama muuguzi mkuu, yeye ndiye msimamizi. Bi Nyesoni binti mwenye na hali zake akiletewa chakula, yeye ndo wa kumsimamia ili aweze kupata chakula hicho. Baada ya kurudi nyumbani moja kwa moja, James pamoja na Zamda walifurahi sana kwa sababu tayari alikuwa amerudi rafiki yao wa karibu sana ambaye walimzoea, ambaye ni mtoto wa Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake, Femia, binti ambaye walimzoea kuwa wanacheza naye, kwa sababu Bi Susan alimwacha kabisa Femia acheze pamoja na kina Zamda, lakini Jackson, Jacobo pamoja na Jessica aliwakataza wasicheze na watoto wake kwa sababu wao hawaoni. Kwa hiyo ikawa ni ngumu kabisa, tena wakisogea, ikiwezekana kama yupo karibu na moto, anachukua hata vijinga vya moto na kuja kuwachoma ile mikono ambayo inapapasa watoto wake, kwa sababu hakuwahitaji kabisa. Na hata alivyoachiwa, sijui aliona ni kama nini, ni kama amepewa mzigo hivi, yaani hawakuwepo kabisa katika mindset yake, yaani kichwa chake Kilikuwa kikiwaza ni aheri wakafa kabisa, wakateketea wasionekane. Baada ya kufika pale nyumbani, Binyesoni binti mwenye nahari zake mitaa ya Nyaishogwe, akakuta Jackson pamoja na Jacobo wamekaa karibu na bibi yao na wanakula machicha ya pombe ambayo yamechanganywa na sukari. Walivyokuwa wakitafuna hayo machicha, Pesioza ndiye wa kwanza kuwaona kwa sababu Binyesoni binti mwenye nahari zake alikuwa nyuma. Sasa baada ya kufika pale, Binyesoni baada ya kuwaona alifika pale moja kwa moja na kuanza kulia. Akalia kwa uchungu sana baada ya kukuta watoto wake wanakula yale machicha. Hatimaye alivyofika akaanza kumuuliza mama mkwe wake Bi Liniagu kwamba ni mambo gani ambayo yalitokea. Akaambiwa apumzike kwanza, amnyonyeshe huyo kichanga kutokana na safari ndefu aliyokuwa nayo. Hayo mengine atamsimulia. Ndipo Binyesoni binti mwenye nahari zake alitulia na kuanza kusikilizia kama anaweza kusimuliwa mkasa wa hicho kilichotokea. Naam, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, tumemwona Binyesoni binti mwenye nahari zake ametoka kijijini Mweranda na kuja Nyaishogwe akiwa amepona kabisa, na amewakuta watoto wake Jackson pamoja na Jacobo wamekaa pembeni ya mama mkwe wake ambaye ni Mzee Liniagu. Ameamua kuwapatia machicha ya pombe ndiyo ambayo wako wanakula baada ya kushinda njaa siku nzima. Je, nini kitatokea sehemu ya 27? Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, ambaye unaweza kunipata kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Hadi tutakapokutana tena katika sehemu ya 27, ninakuaga nikisema kwa heri ya kuonana.